Vipi lakini?
Poa sana.
Kwa poa. Nashukuru Mwenyezi Mungu bado napumua, hata kama tumepitia ile hali ngumu ya maisha, tutasukumana tu nayo.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Peter Okemo aka Kadere the Transporter. Peter Transporter.
Peter Okemo, wewe ni mkaaji wa sehemu gani?
Mimi ni mkaaji wa Umoja Inako. Hapa ndio mtaa. Sasa shida tumepitia hapa ni moja. Unaambiwa unga imeteremka. Ukienda kwa maduka unga haijateremka. Na sasa swali najiuliza kwanza ni mafuta kwanza haijashuka. Mafuta haijashuka. Sasa kama mafuta haijashuka, unga itashuka aje? Kitu ya kwanza. Haya, kitu nyingine. Watashusha unga na bado chumvi. Chumvi ni kama bure kwa sababu inatolewa baharini. Washushe mpaka chumvi. Chumvi ni shilingi ngapi? 10 na kwenda juu. Kiberiti. Kituboko ulikuwa majirani kitambo. Kiberiti iko juu shilingi 5. Haya, rudi kwa sabuni. Sabuni ndio ufue nguo shilingi 200 ile mti mrefu wa jamaa. Sasa nilikuwa nataka hivi. Hii unga ingewezekana rudishwe shilingi 100. Na waache kutupea promises. Kwanza washushe mafuta ndio hizi vitu zishuke chini. Waache kutuchocha. Wanaweza shukisha kwa miezi miwili, halafu tena warudi waongezee. Halafu kuna wale wasagaji wa unga, si ndio? Wale tuseme kwa mfano walikuwa wamechukua mahindi na bei ilikuwa juu. Halafu sasa waambiwe washushe unga immediate. Unaona? Huwezi shusha. Lazima kwanza unamaliza stock yako ndio uchukue stock mpya wanasema. Na tujui kama ni ile GMO ilikuwa walisema imewekwa pale Mombasa baharini. Wanaweza tusaga hiyo watuletee hapa tuambie unga imeshuka, kumbe ni ile mahindi ya GMO. Waona sasa? Sasa hapo ndio tuna shauku.
Sasa ningependa kujua mjomba, kwa ajili serikali wanasema kuwa unga imeshushwa bei kutoka shilingi 250 hadi 150. We unga ulinunua ya mwisho ulinunua kwa shilingi ngapi?
Ninunua na kwa shilingi 200. Palinunua rahisi ni 195 ambapo ilikuwa ni soko ugali.
Sasa nimeshukuru sana kwa ujio wako na maoni yako.